Huwa taratibu za Mungu kuleta wokovu ziko pale pale, kwamba lazima Mungu anapoingia lazima kilichokuwepo kiondolewe. Kwenye mji au kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Gideoni, ambaye ni baba, yani nyumba ya baba yake, ilikuwepo na madhabahu nyingine ambaye ni madhabahu ya Baali. Na kama taratibu zilivyo kwamba madhabahu mbili haziwezi zikakaa katika moyo mmoja na haziwezi zikakaa katika mji mmoja. Ni kweli Mungu alimuita nabii wake Gideoni awe mwokozi wa wana wa Israeli, lakini bado Mungu anahitaji taratibu na kanuni zake zifuatiliwe, kwamba lazima madhabahu iliyokuwa ikitawala pale ivunjwe. Gideoni Mungu anamjia usiku, Mungu anamwambia Gideoni usiku wa manane kwamba lazima uvunje madhabahu za baba zako. Madhabahu iliyokuwa juu ya maisha ya Gideon, unaona ilikuwa kuna madhabahu ya baba zake. Kumbe Mungu anapoanza kutaka kutumia, anapohitaji ufanye shughuli yake na maelekezo aliyokupa, lazima kwanza ukashughulike na madhabahu ya baba zako. Ukiwa unatumika pasipo kushughulika na madhabahu ya baba zako ambazo zilikuwa zinatamalaki na kuonyesha maisha yako, ambazo zilishika jina lako, nafsi yako, roho yako, akili zako, zitakuangusha pale Mungu atakapohitaji kutumia. Mungu anahitaji Gideoni aanze kuvunja madhabahu za baba zake kabla ya kwenda mahali kokote. Ni kweli Mungu amemtuma akaenda kwenye vita, akapambane vita, akapata kuwaletea Waisraeli wokovu. Lakini wokovu wa Israeli hautakuja kama Gideoni ataendelea kukaa kwenye madhabahu ya Baali. Mungu alihitaji kwamba Gideoni lazima madhabahu yake ivunjike. Lazima madhabahu ya Gideoni iharibiwe, kwa lazima madhabahu ya Baali iliyokuwa kwenye nyumba ya Gideoni, iliyokuwa kwenye ambayo ndio miungu ya baba zake, lazima ziharibu, maana zile miungu zingemwangusha Gideon. Zile miungu zingekuwa tanzi kwa Gideon. Zile miungu zingekuwa mauti makubwa sana kwa Gideon. Lakini Mungu tunamuona kwamba Mungu anakwenda kumwambia Gideon, fanya kazi moja ya kuhakikisha kwamba wana wa madhabahu ya baba zako naenda kuzivunja. Basi tunamuona Gideoni anaamka asubuhi, anasema kwa sababu mchana na maogopa ndugu zangu wasije wakaniharibu, basi nitabaki usiku. Usiku ulipofika, basi Gideoni akaenda kwenye madhabahu ya Baali, akaivunja, akakata na maashera. Alipomaliza akajenga madhabahu nyingine mahali pale. Mahali pale pale alijenga madhabahu nyingine. Ukisoma ndipo akasema hivi, ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Unaona kwamba Mungu, unaona Gideoni ameshaharibu madhabahu ya Maashera, akaharibu na madhabahu ya Baali pale pale, akajenga madhabahu ya Bwana na akaweka nyama juu ya ile madhabahu aliyojenga. Kwa lugha nyingine aliweka sadaka juu ya ile madhabahu. Madhabahu unapoilazima ushughulika na madhabahu. Sikiliza nikueleze. Gideoni alipomaliza kuivunja madhabahu ya baba zake, alipomaliza kuiharibu madhabahu ya Baali na Maashiroti ya baba zake, ndipo akajenga madhabahu ya Bwana wakati huo huo usiku. Na alipoamka asubuhi, watu wakashangaa, wakastaajabia, wakaona madhabahu ya Maashiroti na madhabahu ya Baali mbele yao imeharibiwa, lakini ipo madhabahu iliyojengwa mpya ambaye nyama imewekwa juu yake. Wakaanza kustaajabia, wakasema hii ni nini imejengwa na hii kwa nini imebomolewa? Baadaye wanakuja kujua kwamba madhabahu ya Mungu wao imeharibiwa, madhabahu ya Maashiroti imeharibiwa, madhabahu ya miungu imeharibiwa. Maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari hii ya kwamba ndipo Gideoni mtumishi wa Bwana akakimbia akaenda akajificha kidogo. Basi wale watu wakaja kukusanya. Maandiko matakatifu yanasema hivi, wakakimbia ni nani? Wakaambiana ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipopata habari ya kuuliza, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Wale watu waliokuwa wakitumikia madhabahu hiyo ya Baali, hao watu waliokuwa wanaitumikia madhabahu ya Maashiroti, wakakusanyana wao kwa wao, wakaulizana wakati wote wakisema, tutamtafuta huyu mtu aliyevunja madhabahu mpaka tumpate. Mwisho wake wakaja wakampata kwamba ni Gideoni mwana wa Yoashi. Yoashi akaitwa akaambia, yuko Wapi mwanao ili afe? Sio kwamba tumuhoji, ni ili afe. Maana madhabahu ya Baali, madhabahu ya Ashiroti ilikuwa ni kwamba mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na hiyo madhabahu kufa atakufa. Bas wakajua kwamba watamuua Gideoni kwa sababu ameivunja madhabahu. Wasijue Gideoni ameshaiharibu madhabahu. Gideoni angekuwa amejenga madhabahu, angekuwa amebomoa madhabahu na hajajenga madhabahu, kufa angekufa. Lakini kumbe wasijue kwamba tayari madhabahu yao imeshabomolewa na tayari madhabahu inayofanya kazi, inayoparate saa ile ni madhabahu ya Bwana. Kwa wale watu, kwa sababu madhabahu yao imekufa ndani yao, wakaanza kushindana na baba yake Gideoni, yani mzee Yoashi. Yoashi akawaambia jambo moja zuri, hivi mtamtetea Baali? Kama huyu kweli ndiye Mungu, basi na Mungu ajitetee, amwangamize mtu huyu mmoja aliyeharibu madhabahu yake. Basi wale watu wakanyamaza. Lakini nataka nikuambie, kinachompa yule mzee kuongea maneno ile ni nguvu ya ile madhabahu ambaye tayari Gideoni ameshaijenga. Gideoni ameshaijenga, ameijenga ile madhabahu. Alipoijenga ile madhabahu ndio ikawa na nguvu kuliko madhabahu nyingine iliyokuwa ikitawala pale. Mungu anapohitaji kumtuma Gideoni kwenda kuwaokoa Israeli, anamwambia kwanza jenga madhabahu kwenye mji wako. Haribu kwanza madhabahu ya baba zako. Madhabahu zingine zinawafuatilia watu. Yamkini unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, yamkini ukawa ni mtu mzuri sana ambaye una huduma njema, lakini huduma yako inazidi kuyumba, inazidi kupata shida. Sababu ni kubwa ni kwamba yamkini haujavunja madhabahu ya baba zako. Madhabahu ya baba zako usiposhughulika nazo kwenye kudumu utashindwa. Laiti Gideoni asingeharibu madhabahu ya baba yake ya kwanza, nataka nikuambie asingewaokoa Waisraeli, angepata ugumu kuwaokoa Waisraeli na Bwana asingeondoka naye. Ni kweli alimkuwa ni mtumishi wa Bwana na Bwana anamtambua, lakini bado Bwana anampa maelekezo kwamba ni lazima uvunje madhabahu ya baba zako, maana madhabahu ya baba zako zitakufuatilia, itakutafuta mahali utakapokuwepo, itatafuta njia utakazosimamia.